If you want to become one of the best speaker, please find your niche, but meanwhile, study everything. I know everything, but I don't speak everything. Kwa mfano, tukisema speaker ambaye anahusika na mambo ya mahusiano ni nani? Simply. Mambo ya malezi na saikolojia ya malezi. Simple. Huwezi kumuita Luvanda hapo ni mtaalamu wa saikolojia ya mapenzi. Hayo mapenzi yenyewe mimi yenyewe ananipiga chenga. Ingawa ukinipa nikufundishe juu ya mapenzi nitakufundisha, lakini kusema la ukweli sio eneo langu. Or at least I've tried my level best not to brand myself on that field. Lakini ukihitaji personal finance, entrepreneurship, business development, utanikuta. Hii ya leo public speaking, kwa sababu mimi am also a public speaker, so I can share it with you very easily. Hello? Jambo la pili litakalokusaidia kuwa the best public speaker, how you can develop the solid foundation is for you to develop skills. Develop incredible skills kwenye public speaking. Sasa wale ambao mjui Kiingereza mnaweza mkapata shida, lakini wewe andika hivyo hivyo tu, baadaye utaelewa. Skills ni nini? Ni ujuzi. Ujuzi. Tafuta ujuzi kwenye public speaking, ongeza ujuzi. Jamani, siku hizi soko linawalipa watu wenye ujuzi mzuri. Watu mnaopenda football mnafahamu, wale wanaocheza vizuri ndio wanaotajwa kila siku. Timu ina watu wangapi? Mnaopenda mpira wako wangapi? 11 wanaocheza kwenye field, lakini tunawajua wangapi? Inawezekana kuna shabiki wa Yanga hapa kindakindaki, lakini anawajua wachezaji wanne tu, zaidi hapo wengine hawajui. Kwa nini? Kwa sababu wale wengine wamedevelop skills zao kwa hali ya juu zaidi. Siku zote huwa nawaambia katika haya maisha kuna stars na superstars. Don't forget that. Star ni mtu tu maarufu, lakini superstar, super means above nature, above normal. That's why we have market and supermarket. So if you want to become a superstar, you have to develop incredible skill on that particular field. Wengi mnaocheza football au mnaofuatilia football mnamfahamu mtu anaitwa Cristiano Ronaldo. He's a guru, he's an icon when it comes to football. Lakini umefuatilia siri ya Ronaldo? Pamoja na kipaji alichonacho, but he trains more. He has more discipline. Ana nidhamu. Mimi wakati naanza UMC nilikuwa nafanya bure, kujitolea. Kinachokuja sasa hivi watu wanavyolipa ile price, nawaambia ninyi sasa mnalipia na wale ambao niliwafanyia bure, inabidi mlipe. Kwa hiyo sio na wasiwasi, ukifanya bure sasa hivi wapo watakao kulipa hiyo bure yako. Ni kama unawekeza. You get me? So don't feel bad right now if you're going, they're just handing you back. Mishapakia bahasha nyingi sana za mafuta. Tena wakati mwingine hata mafuta yenyewe upewi, unapewa maji tu ya kunywa. Bora mafuta. Kwa ninaomba, lakini sisi ambao tayari tumesha develop, sasa hivi mimi huwezi kunialika mahali nikaongea for free. Juzi kuna watu wamenipigia simu wanataka niende nikaongee Kigamboni, nimewatajia fee bila wasiwasi, wanichukue sawa, wasiponichukua sawa. Kwanza na koo lenyewe linakauka hili. Sasa si bora nimepumzika. Ila sasa Nabe akiniita sasa huyu hata mafuta simchaji. Unajua mimi kutoka nyumbani kwangu is very expensive. There are a lot of things I need to consider before getting home. Hivi mnajua nauli ya Mheshimiwa Rais kutoka Ikulu kwenda Mlimani City? Mnajua nauli yake? Kutoka hapa Ikulu tu kwenda Mlimani City is very expensive. Why? Because there are so many people involved in preparation for the Mheshimiwa Rais to get from one point to the other. Na wala sikwambie tu nilisali moja tu dakika 20, huwa haziwagi dakika 20. Because for me to deliver a message of 20 minutes, maybe it took me 200 hours just to prepare this 20 minutes speech.
Haya, na kutoka nyumbani kuja hapa, muda huo umeutumia. Kutoka hapa kuja nyumbani, muda huo umeutumia. But again, we are not paid by the hour. Let it sink in. You are not paid by the hour you work. You are paid by the value you bring to the hour. Haulipwi kwa sababu ya masaa uliyofanya kazi. Unalipwa kwa sababu ya thamani uliyotia kwenye masaa. Ndio maana kanisani kwenu wote mnaingia saa 2 asubuhi, mnatoka saa 9 jioni, au mnafanya kazi wote masaa 8. Wewe unalipwa 300,000, meneja wako analipwa milioni 3. Na wote mnafanya kazi masaa 8. Kwa hiyo issue pale ni value. Hebu sema value. Sasa when you develop your skills, when you develop your niche, you become more valuable person. And when you become a more valuable person, that's what you'll be paid for, the premium. Okay? So please, personal branding ni muhimu sana. Unatengenezaje thamani yako? Ukishatengeneza jina lako likakaa vizuri, jina lako litakulipa. Kwa hiyo usiogope sasa hivi kufanya bure. Lile lile ndo litatengeneza. Tengeneza jina, tengeneza jina, tengeneza jina, tengeneza jina. Jina lako litakuja kukulipa, usiwe na wasiwasi, usiwe na haraka. Na ndio maana wale nawaambia wanakuwa na haraka sana. Mentor, niongee, niongee, nipe mkutano kabla hujaongea wewe kwenye watu 1000 na mimi niongee. Ndio utaharibu ndugu yangu. Hivi mnamfahamu Harmonize na Harmorapa? Mnawajua watu wawili? Do you know the difference? Eh? Harmonize has developed himself over a period of time, has trained over 1,000 hours. He has done a lot of things. And then Harmorapa anafikiri tu kwa kubadilisha jina kutoka Harmonize kuwa Harmorapa naye atakuwa kama Harmonize. Haviendagi namna hiyo. When is the last time umemsikia Harmonize, Harmorapa? Lakini alikuja pap na akafanya nini? So please be patient to be trained. Na wakati mwingine mentor anaweza asikupe hiyo fursa ya kuongea kabla yake. I hardly give some time Roderick to speak before me. But look what he's doing today. You know what I mean? So it's not, usiharakishe sana kuongea. Because when you open your mouth, you tell people who you are. Alisema Les Brown. Kwa if you are stupid and you open your mouth, people they will realize, oh, this guy is very stupid. Hivi unajua nikaingia hapa nikakaa tu kwenye kiti. Nikakaa tu kwa hekima. Watu wanasema huyu jamaa ana akili, eh? Huyu jamaa ana hekima. Nikamwangalia yule dada pale amepiga ushungi, amekaa vile, kabla hajaongea mimi namuona mtu wa maana. Sasa hatujui akiongea ataongea kitu gani. Hatujui sasa akifungua kinywa ndio tunafanya nini? Tunaona, sasa yule dada kumbe mshenzi tu rafiki yangu. So please jizuie. Dada, sijasema wewe ni mshenzi kwa sababu bado hujaongea. Sasa jizuie sana usiongee ovyo ovyo. Okay? Si mnafahamu ule mfano wa wale wagonjwa wa akili kule Mirembe ambao walikuwa wanapambana kufungua mlango wa kuchorwa kwenye ukuta. Eh? Kama uifahamu hiyo story, tafuta mtu akuhadithie. Very interesting story. Wakati wanapambana kufungua mlango ule ambao umechorwa na ukuta, kuna mwingine alikuwa amekaa tu. Na walikuwa wanapimwa sasa nani ambaye akili zake ziko stable kidogo. Kwa daktari akaassume yule aliyekaa akili ziko stable. Kumbe yule aliyekaa ndio mbovu kuliko anaofungua. Mnakumbuka? Hebu malizia, wakafanyaje? Yule aliyekaa akasemaje? Yeye ndio ana nini? Ana ufunguo. Maana aliulizwa, sasa wewe mbona uendi kugombania kufungua mlango? Sasa mimi ndio nina ufunguo. Wacha wapambane, wakichoka mimi nitaenda kufungua. Daktari akasema nyewe wote mrudini kwenye wodini, wote rudini wodini. Na kuna wengine walisema watatoroka wodini kwa sababu kule Mirembe ni kama vile wanajiona kwamba hawa treated sawa sawa, wamemiss kwenda nyumbani. Sasa wakati wanatoka usiku wakakuta mlinzi amelala. Wakakuta mlinzi hayupo, sio alienda washroom or something. Wakarudi ndani, sasa turudi, mlinzi hayupo, akifika tutajadili jinsi ya kumtoroka. Hivi vyote vinatokana na kuongea. So usiwe na haraka ya kuongea, kwa sababu ukifungua kinywa chako ndio watu wanakujua wewe ni nani, kwa sababu ya mjazayo mtu moyoni mwake ndio yamtokayo.
So in order for me to understand who you are, I'll just wait until you speak. And it will tell me a lot of things. When you go to a meeting, just listen to a person. Just listen, listen. You understand this guy is a scamist, this guy is a stupid, this guy is very intelligent, this guy knows what. Ndio maana Mwenyezi Mungu ametupa masikio mawili na mdomo. Don't forget that. Kwenye personal branding, social media, muda wangu unaenda, naomba niende haraka. Social media is the easiest way of branding yourself. Social media is an extension of yourself. Social media ni mwendelezo wa wewe. Usisahau hilo. Hata kama una forge, ndio tunajua sasa wewe ni forger. Be aware what you're posting on social media. Inatakiwa nikiangalia post zako nne, nishajua wewe unafanya kazi gani mjini. Yaani nikiscroll page, post yako ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, nijue wewe ni public speaker, wewe ni muuza ndizi, au wewe ndio hivyo tena. So be careful. If you can develop a website, it's very good. It's one of way of branding yourself. Au blog. Of course una sheria ngumu kidogo za blog. Hazijafutwa bado na website. Zimepoozwa tu, lakini zikiamua kufufuka ni changamoto. But just follow the law. Start these things. Thank you, Dukahuru, you said that you want to start a podcast. Jamani, katika vitu ambavyo sasa hivi vina trend na vitakutengenezea pesa, vitakutengenezea platform kubwa ya personal branding ni podcast. Hebu sema podcast. Kuna wengine ndio kwa mara ya kwanza nasikia neno podcast leo. Andika tu afuta Google baadaye podcast ni nini. Zamani ilikuwa ili uweze kushiriki kwenye mazungumzo ya vyombo vya habari inabidi uende ITV, Radio 1 au Clouds. And it's a very expensive. Either wakuite wao au wewe ujipendekeze uitwe. Ni ngumu. Lakini sasa hizi unachukua tu podcast, na podcast sasa hivi wala haihitaji vitu vigumu. Unaweza benchi tu hilo, mic ya huku, mic ya huku, mnatoa content zinaenda. Kuna watu niona wanatengeneza podcast wakiwa shambani. Can you imagine? So there's no excuse for you not to start a podcast. And when you start a studio, unaweza kuwa unawakodisha watu pia. Start podcast. Podcast zinakusaidia kwa sababu ukishakuwa podcast umejicommit kwamba mimi kipindi changu ni mara moja kwa wiki. Maana lazima kitakucompel uandae topic, mwendelezo, na podcast inarekodiwa. Kwa hiyo pale kuna comment session pale chini. Watu watakusema, watakukriticize, unajinoa. Hello? It's very important. Jambo la nne, networking. You have to network strategically. Network. Hudhuria mikutano kama hii. Unaposikia speakers conference, usikose. Birds of the same feather flock together. Ndege wanaofanana wanaruka pamoja. Ni ngumu sana kumkuta njiwa katikati ya kunguru. Kwa kama unataka kuwa speaker, tafuta speakers wenzako wanakutanaga wapi. Wanyapombe wanafahamu kuna vilinge vyao wanavyokutania. Wanasema pombe ukiinywa nyumbani hainogi kama ukiinywa mahali fulani. Au wale wanaopenda mpira wanafahamu kuangalia mpira mechi nyumbani na kuangalia kule kwa nyingine ni tofauti, si ndio? Ndivyo ilivyo na speaking. Hapa tunapeana joto. How do you feel now? Tangu asubuhi tunapeana madesa. How do you feel now? So unajisikia vizuri kabisa, sio? Unajihisi kabisa na unaweza ukaja hapa ukaongea, sio? Ndio maana ya mazingira. Kwa hiyo network, mkitoka hapa usihangaike, usirudi kama ulivyokuwa. Pata namba ya Ijaz, pata namba ya Mama Sadaka, pata namba ya nani, marafiki zetu wote hawa, chukua namba zao, jua wanafanya nini. Ndio networking. Siku hizi katika ulimwengu tulionao, watu wanafanya biashara na watu wanaowapenda na wanaowaamini. So one of the skills that you need to do is to develop a likable personality. Na ndio maana siku hizi wadada wamegundua hilo, wanajiremba hujawahi kuona. Kwa sababu wanajua likability brings some value as well. Sasa watu wanaweza kusikupende tu kwa muonekano, wanaweza kukupenda kwa vitu vingi, labda kwa value unayoitoa. Sasa kama huna muonekano kama mimi, angalau basi utafute my content yanayoeleweka. Si ndio jamani? Kwa tafuta thamani. Lazima ujoin association hii ambayo tutaenda kuizindua leo.
Huku ndiko ambako tutapeana criteria, tutapeana free seminars, tutasaidiana kutoa network. Mmesikia hapa Rodrick alipopata ile kazi hakuirusha Facebook, alirusha wapi? Kwenye group la female speakers. Sasa imagine hauko kwenye ile group la female speakers, utapataje hiyo fursa? Mimi nikipata kazi kama nimejaa, huwa natafuta wale walio karibu na mimi ndio nawapa. Inaitwa referral. Sasa if you're not close to me, how can I refer you? Don't forget that. Number 5, consistency. Consistency ni kitu ambacho unakifanya kwa kurudia rudia na unakuwa sio kwa kurudia rudia. Seme uwe, how do you define that? Endelezo, mwendelezo. Fanya kwa mwendelezo. Kama unafanya podcast every week, please hakikisha wiki haipiti bila kufanya podcast. Kuna kipindi nilikuwa nafanya live shows za social media na tulikuwa tumeshawaahidi watu kwamba ikifika saa 11 we are going live. Kipindi hicho tuko na marehemu Walter Odemba. Ilikuwa ikifika huo muda, hata kama naendesha gari nitapaki twende live. Odemba ananiambia tunaweza tukaenda saa 12, naambia no, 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 tuliambia tu saa 11. So consistently you must be somehow predictable if you start a long-term show. So for example, Rodrick amesema master hii nini, speakers conference kila mwaka, kama amesema ni annually, tunategemea kila mwaka aifanye nini? Aifanye. That's how you bring some value. And I'm telling you, nimemwona Rodrick akiwa anakuwa hapa alipofikia, jamani, amekuwa. Mpigeni makofi jamani. Amesha develop products za aina nyingi sana, lakini kwa level aliyofikia sasa ameshajua niche yake ni ipi. Sasa hivi tuko mahali pazuri, sisi we are refined people. Tuliokuja hapa tunajitambua, tunajua kama tunataka nini. Zamani ilikuwa ni zoa zoa tu, tunawachukua uza vitumbua, haya na wewe public speaker, twende huku. Lakini sasa hivi hapa tumechagua watu ambao wanaeleweka. Ndivyo maisha yalivyo. Jambo la sita, nakaribia kumaliza. You have to monetize, learn how to monetize your skill. Jifunze kuingiza fedha, kuthaminisha kwa njia ya fedha kipaji chako. Ndicho ambacho mmesikia hapa panelists wanajadili muda mrefu. Kwa muda mrefu sana tumekuwa tukiongea bure, tumekuwa tukitoa vitu bure, lakini ili watu waanze kukulipa ni lazima na wewe ujifunze unatoaje thamani ili watu wakulipe thamani yako. Lazima ujifunze sales skills, negotiation skills. Bila kufanya hivyo utashangaa unashindwa kuendelea mbele. Kwa hiyo inawezekana labda katika kuongea ukatengeneza na vitabu. Kwa after delivering a powerful speech, then you sell books. You have monetized your public speaking. Na hapa naomba niwapongeze watu wote ambao mmeandika vitabu. Just one being of them, Rodrick being one of them, and the rest of you. Peter pia ameandika kitabu chake. So when you write a book, you keep on talking on what you have written on your book. And then after that powerful message, you can easily sell your book. And people, they will buy your book, not because they are going to read it, but because they are very sympathetic with what you have just said. They resonate na wananunua. Speakers, mtaelewa kwamba watu wengi wanauza vitabu vyao na merchandise zao baada ya kudeliver a speech. Sasa kwa wale ambao hatujaandika vitabu kama mimi, inabidi sasa ujifunze kama una post, how do you monetize? Maybe on YouTube or any other platform. There are so many ways now to monetize your talent. Okay? Lastly, once you start getting some money, learn to invest your money. Katika vitu ambavyo vina changamoto katika kukua kama speaker ni kuwa speaker ambaye hana hela. Inaumiza sana. Na ndio hiyo ambayo tulikuwa tunachekwa mpaka kwenye mitandao. Unaenda kuongea motivational speaker, kiatu kimeliwa upande mmoja. Ni ngumu sana, ina embarrass.
Umeshuka na boda. Kama umeshuka na boda, nenda uani kwanza, usiingie moja kwa moja kwenye mkutano. Nenda uani kwanza kajikague. Mwanzo ukafika kule kumbe wigi limekaa kushoto kwa sababu ya upepo. Siku moja nilimwambia Rodrick, maana jamani Rodrick huyu ni mfano, huyu hakuwa anavaa hivi, huyu hakuwa anavaa hivi, I'm telling you. Mnamfahamu Joel Nanauka? Hakuwa anavaa hivi anavyovaa. Wote nikutana nao nikawa nagombana bana, sasa wewe unavyoongea hivi, hebu tafuta hata tai basi uweke hapa. Siku moja Rodrick alitoa hadi ushuhuda, alinunua kiatu cha 150,000. Akasema kwa kweli, yani mpaka kile kiatu nikivaa, nilivyoenda kutoa speech niliongea vizuri sana. Why? Because you feel yourself, right? Now you can't get to that level if you don't invest your money. Now you might be a speaker and probably doing business is quite different. Ni ngumu kidogo kufanya biashara, lakini ukiwa unapata kile kidogo, tenga mapato fulani ambayo unayawekeza. I want to give you a practical example. Nataka nikupe mfano rahisi. Changamoto ambayo tunakutana nayo watu wengi hapa, na hata kama sio speaker, labda ni mfanyabiashara, ni jinsi gani ambavyo unaweza kuwa na nidhamu ya kusave. Kwanza jiwekee kanuni, labda mimi 20% au 10% ya mapato yangu nayaweka kama saving. Pili, changamoto ambayo tulikuwa tunakutana nayo kwenye kusave ni kwa sababu hakuna mifumo. Either uweke kwenye kibubu kilichoko nyumbani au uende kuweka mahali fulani. Na unajua katika kupata bahasha yako na kwenda nyumbani kuweka, hapa katikati kuna vitu vingi sana vinapita. Kuna kitu sasa hivi Vodacom wamedevelop kinaitwa M-Wekeza. Ushawahi kuisikia? Kama hujakisikia nenda kakigoogle. M-Wekeza ni utaratibu ambao Vodacom wameurahisisha, ambao unawekeza kwenye simu yako hapo hapo na wanakupa interest mpaka 13%, 13% mwisho wa mwaka, lakini na compound kila siku, na mwisho wa mwezi ikifika wanakuambia umewekeza shilingi ngapi. Kwa wale ambao mnafundisha personal finance, ni ngumu sana kufundisha personal finance alafu wewe mwenyewe upractice personal finance. Kwa unaweza kaanza kufanya mazoezi, unawekeza shilingi 5,000, unawekeza shilingi 2,000, na unaweza ukawekeza kila siku. Kwa hebu jifunze sasa, uanze kuangalia mifumo kama hiyo na mifumo mingine, platform ziko nyingi, sina muda kuzizungumzia. Why do I say that? They say money talks. Ushasikia money talks? Pesa inaongea jamani. Asikwambie mtu. Wewe kama ni public speaker unaongea maneno, kitakachopia kusaidia kuongea kirahisi zaidi ni shekeli. Hebu sema shekeli. Hivi unajua Bakhresa akija hapa akikwambia ili kufanikiwa kibiashara unahitaji mambo mawili, nakwambia kama hata ulikuwa una kalamu. Lakini akija mtu hapa humfahamu, humjui, akasema sababu njia 100 za kusaidia kufanikiwa kibiashara, ndio mkimaliza hapo mnasikia jamani, mambo ya kuambiwa changanya na ya kwako. Lakini akiongea Bakhresa anasema kama alivyosema mzee, ulisikia mzee alivyosema, ndio hii ndio inafaa. I'm telling you, those influential people in the globe, they set trends in the financial markets. Kuna statement akiongea Bill Gates, stocks zinashuka, shares zinashuka za kampuni. Kuna siku Cristiano Ronaldo alikuwa kwenye press conference, akaondoa Coca-Cola, chupa za Coca-Cola akaweka chini, akaweka chupa za maji. Siku hiyo share ya Coca-Cola ilishuka. That's what we call money speaks. Sasa muulize ndugu yako, wewe ukiongea nini kinaongea? What moves when you speak? Kwa anzeni kujifunza kuwekeza ili uwe na financial muscles pia, ili hata wakikuita wamekupa hela ya bodaboda, unaweza ukachukua bajaji. Wamekuita wamekupa hela ya bajaji, wewe unaweza ukachukua taxi. Hello? Jamani, Mungu awabariki sana. Kwa kumalizia, in summary, nimekwambia mambo haya 7. Tunaweza tukasema yote. Jambo la kwanza, find your niche. Jambo la pili, develop your skills. Jambo la tatu, develop your personal brand. Jambo la nne, network strategically.
Jambo la tano, consistency, lazima urudie na ufanye kwa uendelevu. Jambo la sita, learn to monetize your skills. Namba saba, invest your income or invest your money. You guys are good students and God bless you. Thank you.
Makofi ya kutosha jamani, makofi ya
Thank you, mama. God bless you.
Amazing speech.
Thank you.
I need to hug you.
Sure.
Mkono kabisa kabisa, mkono.
Thank you, mama. Thank you, mama.
Jamani,